Tena tunashukuru Mungu hapo mahali tumefika, si kwa nguvu zetu na nguvu za Mwenyezi Mungu, na kuna vipindi bado zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba Yesu azidi kututia nguvu na kutuwezesha. Sitakuwa mrefu, naomba kila mtu apate mahali pake pa kukaa, tukakaribisha mtumishi wa neno aje atulishe neno na tukaweza kubarikiwa kwa jina la Yesu. Tupige makofi mazuri, tukakaribisha mtumishi wa Mungu, wala si mwingine ni Pastor Gidioni Nzole. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu aje atulishe neno. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Weza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Ah, haleluya! Makofi mazuri na shangwe na vigelegele. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Oh, itaendelea, acha pumzike.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kada
Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana Mwokozi. Amen. Wacha ukamuone Bwana. Amen. Siku ya leo wacha ukamuone Bwana, ukasikilize neno, kwa maana neno ndiyo uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ndiyo uponyaji, neno ndiyo ulinzi, neno ndiyo tegemeo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ndiyo ulinzi kwa kila mmoja. Haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni teenager, haijalishi wewe ni mama, haijalishi wewe ni mzee. Neno ndiyo ulinzi kule ulikozaliwa, pale kwako kazini, kule biasharani kwako, kwa ndoa yako, kule unakopokea mavuno, katika jina la Yesu. Wacha nikaweke hili neno mbele za Bwana tukaweze kubarikiwa. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninanyenyekea mbele zako Bwana majira haya na masaa haya Baba yaliyokubalika pako machoni Bwana, nikisema ni asante, kwa maana hakuna kama we Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa neema yako Baba, umetukusanya katika mlima wako Baba ili tukasikilize neno Bwana. Asante Mtakatifu, jinsi ulivyotumia nguvu zako katika baba yangu teenagers, katika baba yangu hata watoto, katika baba yangu hata vijana. Wacha Mungu ukaonekane majira haya Baba, ili baba yangu hata yule aliyeingia mahali hapa Baba ukaonekane wewe kupitia neno lako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mtakatifu, kwa maana wewe ndio kimbilio la kila mmoja Baba, kwa maana wewe ni mkamilifu na mtimilifu Baba, hata manyumbani kwetu, hata kwa biashara, hata kwa ndoa Baba, hata kwa matamanio, katika jina la Yesu tumeomba na hata tunakuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Haijalishi ni mazingira gani. Amen. Haijalishi ni mazingira gani, yaliyopita yamepita. Amen. Wacha ukapokee neno na ukabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Ukabarikiwe. Amen. Kama mahali ulipokuwa palikuwa ukiwa. Amen. Wacha sasa ukaone baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sitakudanganya, mahali tulipoingia ni mahali pasawa. Amen. Kama ni huduma ilienda itachipuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ni mti uliokatwa utachipuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ni kanisa yako walifunga, Bwana Yesu apewe sifa, hiyo kanisa unaenda kuifungua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tuteseke na tuko na huyu Yesu? Amen. Kama walikufunga wacha ukaone baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Twende katika Zakaria 10 kuanzia hiyo 1. Amen. Haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni mama, ni wakati wako wa kuomba, kwa maana hukujua utakuja kutana na mimi mahali hapa, hukujua ya kwamba wewe utakuja katika kanisa hili. Ni wakati wako wa kumwomba Bwana ili ukabarikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Achana na wale waliokutabiria mabaya. Amen.
Amen.
Ni wakati wako sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni mazingira gani, Yesu anajua. Amen. Endelea.
Kitabu ni cha Zekaria 10 kuanzia 1, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ubarikiwe.
Amen. Mwombeni Bwana mvua.
Amen.
Amen.
Sio wakati wa kuangalia tena nyuma.
Amen.
Haijalishi zilifungwa kwa mizimu, haijalishi zilifungwa baharini, haijalishi zilifungwa makaburini, ni wakati wako wa kuomba baraka. Ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Si unaona hata feni zinaning'inia. Amen. Si unaona hata jeneta. Amen. Ni wale waliokuja kuomba baraka. Amen. Na wakabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wako. Amen. Uwe ni mama ni wakati wako, iwe ni kijana ni wakati wako, iwe ni teenager ni wakati wako, iwe ni mzee ni wakati wako, ukabarikiwe na ukasonge mbele na Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen. Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua.
Amen.
Amen.
Ni Bwana ndio atakupa manyunyu ya mvua. Ni Bwana ndio atakupa hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mtu atakayekupa baraka isipokuwa Bwana. Amen.
Amen.
Baraka vijijini. Amen.
Amen.
Baraka kwa ndoa yako. Amen.
Amen.
Baraka kazini. Amen.
Amen.
Baraka kwenye biashara. Amen. Hata kule unakosoma ni ukabarikiwe.
Amen.
Ni Bwana, si mwingine.
Amen. Amen. Kila mtu ata siku na ani. Nitarudia tena.
Amen.
Kila mtu atapewa nyasi kondeni, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni wakati wako. Amen.
Amen.
Ni wakati wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pale nyumbani palikuwa kipara, hapamei hata nyasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekwambia huku jua ya kwamba utakutana mimi mahali hapa. Amen.
Amen.
Pale kwenu ilikuwa hapamei hata nyasi. Amen.
Amen.
Hapa patazaliwa nini kama hapamei nyasi? Amen.
Amen.
Hakuna kitu. Lakini Bwana amekuona. Amen.
Amen.
Wacha hata pa nyasi zikamee pia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizo ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Palikuwa pakavu. Amen.
Amen.
Ulikuwa unatabiriwa pakavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha Mungu akakuonekanie. Amen.
Amen.
Hebu rudia tena.
Kila mtu atapewa nyasi kondeni, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikutabiria uongo, wakatabiri mambo yao, Lakini wewe hukuangalia ukasema ni lazima nikamwone Bwana, ukasema ni lazima nikamwone Yesu.
Amen.
Haijalishi ni mchana, haijalishi ni majira, haijalishi ni masaa, ukasema ya kwamba ni lazima nikamwone Yesu.
Yes. Yes. Amen.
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 Tukapokee.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokea. Uwe kijana pokea, uwe ni mama pokea, uwe ni mzee pokea, kwa ndoa yako pokea, kwa maisha yako pokea, kule ulikozaliwa usipokea katika jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ulitabiriwa unasema
Nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana.
kama walikutabiria habari za uongo, hapa utapata habari za kweli.
Amen.
Amen. Hapa utapata ndoto za ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa utapata ndoto za ukweli katika maisha yako. Amen.
Amen.
Sasa kama hao waliotutangulia walipata ndoto za ukweli, Bwana Yesu apewe sifa, na wakabadilishwa majina.
Amen.
Amen. Itakuwa wewe kama unaitwa maombolezo, hutaitwa tena maombolezo.
Amen.
Amen. Kama uliitwa ukiwa, hutaitwa tena ukiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kama uliitwa mateso, hutaitwa tena mateso. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Utaitwa mbarikiwa wa Bwana.
Amen.
Bwana amen.
Amen.
Sahau yale yaliyopita. Hebu tuende katika kitabu cha Nehemia 9 kuanzia 7, usikilize. Amen. Wale walibadilishwa majina na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kilio chako kimefika mwisho. Amen. Haijalishi ni mazingira gani, wewe amini Mungu ya kwamba kilio chako kimefika mwisho. Amen.
Kitabu cha Nehemia 9 kuanzia 7 inasema, wewe ndiwe Bwana Mungu.
Wewe ndiyo Bwana Mungu. Amen.
Amen.
Wewe ndiyo Bwana Mungu. Endelea.
Amen. Wewe ndiye Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu.
Wewe ndiyo Bwana Mungu uliyemchagua Abraham. Bwana Yesu apewe sifa. Lilikuwa ni la zamani. Amen.
Amen.
Kama vile sasa wewe unaitwa Nyundo. Amen.
Amen.
Amen. Wewe unaitwa Nyundo. Amen. Hata mataifa yanakuita Nyundo. Amen. Lakini kwa Yesu utaitwa Nyundo. Amen. Wacha usikilize aliitwa nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Uliyemchagua Abrahamu na kumpa jina la Ibrahimu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyomchagua Ibrahimu akamtoa katika nchi ya Kaldayo na akampatia jina Ibrahimu. Pokea hilo jina la Ibrahimu, pokea ukatolewa Kaldayo.
Jina la Yesu. Yes.
Pokea majira haya katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama huyu alibadilishwa jina, kwa nini wewe usibadilishwe jina? Asifiwe. Alikuwa anaitwa Ibrahimu, sasa anaitwa Ibrahimu. Amen. Hata mataifa yote wanajua ya kwamba yeye anaitwa Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama alikuita majina ya kitambo, si hata wewe ukaitwa hiyo Ibrahimu. Amen. Pale kwa vijijini, amen. Pale kwa kazi yako, amen.
Amen.
Wakakuita Ibrahimu, amen. Kwa maana wewe ni mbarikiwa, amen.
Amen.
Hata kwa boma yako, amen. Ukaitwa Ibrahimu, amen. Kule ulikozaliwa ukaitwa Ibrahimu, mahali unapoishi ukaitwa Ibrahimu.
Amen.
Yaani wewe ni mbarikiwa, hata mataifa wote wakuite Ibrahimu. Amen.
Amen.
Asifiwe sana Mwokozi.
Amen.
Endelea.
Nao ukauona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana ulimuona mwaminifu mbele zako na ukafanya agano naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama vile wewe ulivyokataa lile, ukakataa lile, ukakataa lile, ukasema ni huyu Bwana. Wacha Bwana akakuonekanie, majira haya akakuonekanie, masaa haya akakuonekanie, kwako kazini Bwana akakuonekanie, kwa ndoa yako Bwana akakuonekanie, kule walikokufunga wacha Bwana akakuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana umekuwa mwaminifu.
Asifiwe sana Mwokozi. Mwaminifu mpaka umefika mahali hapa. Amen.
Amen.
Wacha Bwana akakuonekanie. Zakaria.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ni kitabu cha Zekaria 10 kuanzia 1, lakini tumefikia 3.
Endelea.
Amen. Inasema, hasira yangu imewaka juu ya wachungaji, nami nitawadhibu mbuzi waume, kwa ameliangalia kundi lake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hasira ya Mungu imejaa kwa hao wachungaji waliokudanganya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hao waliokufanya hao mbuzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpaka wakaua huduma yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka wakaua kanisa yako. Bwana Hasira ya Mungu imejaa huko. Amen.
Amen.
Wewe tulia. Sikiza hili neno. Endelea.
Amen. Yaani nyumba ya Yuda, naye atawafanya kuwa kama farasi wake mzuri vitani.
Endelea.
Kwake yeye litatoka lile jiwe la pembeni, kwake yeye utatoka msumari, kwake yeye atatoka upinde wa vita, kwake yeye atatoka kila mtawala pamoja.
Endelea.
Nao watakuwa kama mashujaa wakanyagaa adui zao katika matope ya njia vitani, nao watapiga vita, kwa sababu Bwana yu pamoja nao, na hao wapandao farasi watafadhaishwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana yuko pamoja nawe. Amen. Haijalishi ni vijijini, haijalishi ni kwako kazini. Amen.
Amen.
Bwana atakuwa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Jua Mungu yuko pamoja nawe. Amen.
Amen.
Endelea.
Amen. Nami nitaitia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitaiokoa nyumba ya Yusufu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami nitaitia nguvu nyumba ya mzee yule, nami nitaitia nguvu nyumba ya mama yule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukanawiri pahali walipokuweka patakuwa ukiwa. Utie nguvu. Amen. Kwa matamanio yako, wacha Mungu akakutie nguvu.
Amen.
Kule ulikozaliwa, wacha Mungu akakutie nguvu. Amen.
Amen.
Endelea.
Nami nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema, nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usilie mama, Yesu hajakutupa. Amen.
Amen.
Usilie. Amen. Maana yuko pamoja nawe. Amen.
Amen.
Endelea.
Amen. Na watu wa Efraimu watakuwa kama shujaa, na moyo wao utafurahi kana kwamba ni kwa divai.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utafurahi. Amen.
Amen.
Kana kwamba umepokea kinywaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utafurahi. Amen.
Amen.
Hata ukitembea kwa njia unacheka peke yako uone kama ni mtu amekuona. Amen. Kumbe ni wewe unafurahi na Bwana.
Amen.
Amen. Si ukabarikiwe kwa hiyo.
Amen. Jina la Yesu.
Kwa familia yako barikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Amen.
Amen. Karibu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri kwa neno. Makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Mahubiri mazuri ya kumpendeza Mungu. Tumeambiwa tutakuwa wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kaa ukijua wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani yani tupige shangwe na vigelegele kwa ajili ya neno, yani inapendeza sana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Shangilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna simu imeanguka, sijui ni ya nani. Kama kuna mwenyewe achukue simu yake. Makofi kwa leo mwenye ameleta simu. Amen. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.